Halo, habari yako baba?
Yes. Poa.
Mi naitwa Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Eh.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Jeremy.
Jeremiah kutoka upande gani baba?
Niko upande ya Kisumu huku.
Naona umetumia SMS ya kwamba uko na kesi ungelipenda tuisikize.
Eh.
Kesi mashinani ndani ya court number 9.
Eh.
Kesi yako ni gani baba?
Kesi yangu ilikuwa kuna mrembo mwenye nilikuwa nimeoa, lakini naona kama ananisumbua kichwa yangu. Sasa sielewi anatakaje.
Kuna mrembo ulikuwa umeoa ama kuna mrembo umemoa?
Kuna mrembo nimemuoa, lakini kwa saa hii tumewachana kidogo, alienda nyumbani.
O, mumeachana, alienda nyumbani kwao ama kwenu?
Hakutupo hao.
Mumeachana lini baba?
Wednesday.
Na mmekuwa naye katika ndoa for how long?
One year, 6 months.
1 year 6 months. Mko na watoto?
Hakuna.
Kwa hivyo mlikuwa mnajienjoy tu, mlikuwa mnaishi pamoja?
Tulikuwa tu tumeishi pamoja.
Ehe.
Sasa shida nikimwambia kitu hataki kunielewa vile ninamwambia. Amekuwa kichwa ngumu.
Ukimwambia aje kitu hataki kukuelewa aje? Kwani unamwongelesha kizungu na aelewi ama nini?
Namwongelesha tu kawaida vile mtu anaweza ongea na mpenzi wake kwa nyumba.
So unamaanisha nini ukimwambia kitu hakuelewi?
Yaani kama kitu yenye mimi sijapenda nikimwambia awache hataki kuwacha.
Kama nini ushai kumwambia upendi ukamwambia acha akakataa kuacha?
Nilimwambia awache maneno ya kusikiza maneno ya watu na kutembea tembea ovyo ovyo bila sababu.
Alikuwa anatembea ovyo ovyo bila sababu, kwani ni mwendazimu? What do you mean lakini?
Si ati ni mwenda simu.
Sasa unajua mtu anatembea tu ovyo ovyo bila sababu, yani anatembea aje tu ovyo ovyo?
Yaani yeye akishafanya kazi kidogo hapo nyumbani kama kuosha nguo, kuosha vyombo hivi, naenda kutembelea rafiki yake anakaa huko, saa lunch ikifika ndio anarudi.
Ehe. Na what is the problem kama ana chochote cha kufanya, si ni mtu wa socialize?
Sasa shida yangu ni kwamba hii matembezi yake hainifurahishi.
Eh. Haikufurahishi, imeleta madhara yote kwa nyumba. Kwani unataka kumfanya ni zero grazing? Ni mtu ambaye unataka tu akae kwa nyumba. Haya matembezi yake kuzurura zurura yameleta madhara yote katika ndoa yenu? Yalileta shida yoyote?
Kuna shida yenye yani mimi ninayo.
Hayuko comfortable.
Ati?
Kuna shida yenye niko nayo na hiyo matembezi.
Ehe.
Shida sasa anatembea sasa mwenye ana kazi yenye anaweza fanya.
Ehe. Labda iko kazi ya kufanya pale nyumbani kando na kuosha vyombo, kupika, kuna kazi zingine?
Si ndio tu?
Kuna kazi kama kwenda shamba kidogo kidogo hivi. Sasa hiyo ni kama hataki.
Ndiyo. Ehe.
Sasa kazi ni kutembea tu.
So ulipomwambia kwamba hutaki hizi tabia akasema namna gani?
Hebu tulia nyumbani.
Sasa nikimwambia hizo tabia ananiambia hizo tabia naye hawezi waacha.
Sasa hiyo ndio imewakosanisha tu.
Hata sio pekee.
Ni gani nyingine?
Sasa kuna nilimwambia inafaa aenda anakaa hata nyumbani ndio anarudi kwenye niko.
Anakaa nyumbani wapi? Kwenu kwao?
Akaeko kwetu.
Kama how long unataka akae, aende akae kwenu kama how long?
Yaani kama tangu tukue na yeye amewahi enda tu huko mara moja na tukatoka ni tukakuja na yeye penye ninafanya. Sasa hataki kurudi nyumbani.
So unataka ukae Kisumu, yeye akae nyumbani.
Akae nyumbani kama anakaa huko nyumbani anakujako penye niko. Yaani nataka ikuwe balance na yeye hataki.
Hebu niambie aje.
Eh.
Kwa mwaka unataka akae nyumbani kama miezi mingapi ndio akuja kuone?
Eh.
Niambie vile wewe unataka wewe mwenyewe, nikuelewe kidogo.
Sasa vile mimi nataka kama anaweza kaa huko nyumbani miezi 3 alafu anakaa huko penye niko mwezi moja, hapo tunaweza elewana.
Wewe pia sasa mimi nilikuwa nakusapoti lakini sasa mambo yako hapana.
Ngoja kidogo.
Wewe.
Ngoja kidogo. Wewe unataka bibi akae nyumbani kwenu kule 3 months, alafu anakuja na kutembelea 1 month, anarejea tena 3 months.
Sasa ninataka yani asoee na watu wa huko.
Wewe nikuulize aje? Unajua maana kitu kinaitwa bibi na bwana?
Ndio.
Bibi na bwana inafaa kuwa namna gani?
Watu wanakaa pamoja yani.
Na sasa mbona unataka akae miezi 3 kwenu bila wewe?
Tangu aende huko mara moja peke yake hajawahi rudi, na wakitaka kumuongelesha watu huko anakataa simu.
Oh, wanataka umuongeleshe.
Hataki kuongea na watu wa nyumbani.
Okay, hiyo no problem, hiyo sitaingilia sana. Lakini hiyo ni vitu ambavyo mnaweza suluhisha, ni vitu rahisi sana by the way. So tuko katika hii hapa kwamba wewe, kwa hivyo sheria zako ni kwamba, yani kwa ufupi unataka akae nyumbani kwenu, anakuja tu kukutembelea Kisumu wiki moja mbili, anarejea tena home.
Anarejea tena home.
Hivyo ndo unataka my brother.
Yes.
Okay, sitaingilia sana, kila mtu na mipangilio yake. Lakini kwa mimi naona huenda ikaleta shida.
Shida.
Na tena ndo tutaanza kusikia, oh, bibi yako anaonekana sijui amesimama na epukuru. Oh, bibi yako sijui. Unajua hizo shida zitatokelezea kama unataka hivyo.
Sasa hizo
Mara pia atasikia story ati yo, wewe pia Jeremy pia kuna mtu alionekana amekuja nyumbani kwako Kisumu. Vitu kama hivyo pia vitatokezea, kumbuka.
Sasa nimejua hizo zinaweza tokea, lakini sasa inalingana na vile tumeelewana.
Oh, vile mmeelewana kulingana na wewe, si ndio?
Eh.
No problem. Sasa tumtafute huyo bibi.
Ndio. Kama anaweza patikana tutaongea na yeye.
No problem. Anaitwa nani?
Anaitwa Vero.
Anaitwa Vero. Vero sasa anaweza kuwa yuko upande gani?
Anaweza tu kuwa ako hapo kwao.
Wacha tumpigie simu Vero.
Tafuta Vero.
Pigie tu simu Vero.
Yaani Vero ameshtakiwa kwa kosa la kuzurura nyumbani na kosa pia la kukataa kwenda nyumbani miezi mitatu.
Miezi mitatu. Ndio shtaka hilo la Vera.
Ndio.
Sijui atajitetea akiwa wapi.
Lakini unajua bibi pia lazima kuwa anafika nyumbani bwana.
Hata sikatai. Hata sikatai.
Sometimes unapatia bwana nafasi ya hustle kule miezi kama mitatu ndio njoo.
Maana akiwa hauta hustle.
Hata
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Wacha tumpigie tena. Akiwa hauta hustle
itakuwa inakusumbua ile kila wakati unafikiria mambo ya mahaba, ufikiria ukui creative na mambo maswala kadhaa pale bwana.
Wenye semeni mna sababu tu zenu bana. Haukuoa bibi, haukuolea bibi shamba, haukuolea bibi mambuzi zako kule nyumbani.
Vitabu vyenyewe vinasema bwana, mwanaume tafuta kwa jasho, mwanamke utazaa kwa uchungu. Wacha baki nyumbani, kuje huku apate ujauzito akazae nyumbani.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Acha tujaribu tena. Kwani simu yake iko na nini?
Inaita alafu inasema mteja.
Ndio nyinyi nyinyi. Kidogo mtoto amepatikana, oh mtoto akae kaa wangu. Akae kaa wako. Akae kaa wako aje.
Na umemwacha kijijini.
Sorry, the mobile subscriber cannot be reached.
Oi baba.
Yes.
Simu yake inaitana alafu tena inakamba hapatikani, hatuelewi.
Ama anakata?
Sijui kama anakata, na hizo tabia za kukata sana. Kuna namba nyingine ambayo tunaweza kumpata nayo?
Hakuna, hiyo namba tu ndio anatumia.
Hii ndio yake tu. Umeongea naye lini kwa mara ya mwisho?
Mara ya mwisho niliongea na yeye jana. Na ni kama hatukuzungumza mzuri vile.
Okay, jana mlikuwa mnaongea kitu gani?
Nilikuwa namuuliza vile alienda nyumbani, alifika salama nyumbani, alikuta watu wako salama. Akaniambia tu yeye alifika akapata watu wako salama. Nikamuuliza sasa, unataka tukae aje? Akaniambia vile inatakikana tukae, yeye hajui.
Unapenda huyu mwanamke lakini my brother?
Huyu mwanamke nilikuwa nampenda, lakini naona kama ananiletea kichwa ngumu sana.
Ona vile tu umeisema nilikuwa nampenda lakini ananiletea kichwa ngumu, kwa hivyo ni kumaanisha upendo wako pia umeisha kwa huyu mwanamke, si ndio?
Si ati imeisha.
Unataka aje?
Kitu nilikuwa nataka kama anaweza kubaliana na mimi kenye nataka, tutakaa pamoja kwa amani.
Hebu niambie masharti yako matano ambayo unataka kwa mwanamke ni masharti gani? La kwanza?
Masharti yangu matatu kwa huyu mwanamke, nataka akae na wazazi wangu, asoeane na hao.
Akae na wazazi wako. Miezi mitatu aende akae na wazazi wako, azoeane nao.
Asoeane na wazazi wajue nimemchukua.
Ajue umemuoa. Ngoja nikuulize aje. Labda ushaenda kwao wewe na mzazi wao, wazazi wako?
Kuna siku nilikuwa nimepanga niende, lakini akafanya nikakataa kuenda.
Ai, huyu bibi na yeye. Alifanya nini tena?
Aliniletea kisirani. Aliniletea kisirani nikakataa kuenda.
Kisirani gani tena alikuletea Jeremy?
Sasa alikuwa ananiuliza nimejiandaa kiasi gani kenye nataka kuenda kwao.
Kwani alikuwa anataka ujiandae vipi?
Sasa ndio hata nilishindwa vile yeye anataka mimi nijiandae.
Okay. Sheria ya pili?
Sharti la pili.
Sheria ya pili. Nataka kama namwambia kitu anaelewa kitu yenye nimemwambia. Madharau awache.
Hakuna madharau.
Kuna umadharau.
Sheria ya tatu?
Nataka awe mtu mwenye ako serious. Unajua kuwa serious kwa ndoa ni kupata mtoto, lakini yeye ninaona ni kama kuna vile ananicheza hataki kupata.
Anakucheza hataki kupata mtoto. Na si unajua the process of getting a child.
Sasa hiyo process ndio nilikuwa najaribu kumadvise tuende hata kama ni kwa dokta aone kama ako na shida. Bado anani challenge.
Kwa hivyo ni kama anakuhepa mahali.
So unaona una enjoy upande huo, eh? Manake mwaka moja miezi sita. Mwaka moja miezi sita.
Kupasha inapasha hapo.
Tomato zingekuwa hata pia zishakuwa tayari na zikauzwa. Ehe, sharti la nne.
Sharti la nne.
Aelewe kazi. Yaani sio mtu mwenye amependa kazi vile.
Kazi gani hiyo?
Anapenda kukaa kama ako starehe.
So ni kazi gani hizo ambayo unampatia afanyi?
Sasa kama kupanda tu mboga mahali kidogo tu na anapalilia hizo mboga zikuwe safi.
Ehe. Hizo sasa.
Eh.
Wataka trakta na bibi wewe.
Huyu mwanamke hardworking kidogo. Sawa bwana. Maisha haya si ya kukaa bwana, utafutiwe bwana.
Wataka jembe, panga, trakta. Ehe. Sharti la tano.
Sharti la tano.
Eh.
Nataka awe mwenye anaweza kuwa na heshima kuongea na wazazi wangu yani.
Eh. So hana heshima kuongea na wazazi wako.
Eh.
Ah, hiyo ni mbaya hiyo pia, kama ina heshima kwa wazazi wako hiyo ni mbaya by the way.
Eh.
Vile unavyo sound ni kana kwamba mwanamke amekuchosha.
Eh.
Si ndio?
Yani ninajaribu lakini sasa ni kama inazidi sana.
Sasa kama imekushinda bro, don't force yourself my brother.
Eh. Eh.
Usijilazimishe pahali ambapo hapako. Maybe hakupangiwa kuwa wako huyu.
Eh.
So kile kitu utafanya, mi naona tu wewe achana na hii story.
Yeah.
Ama unaona namna gani?
Wacha hii story sasa ndio nilikuwa najaribu nione mara ya mwisho kama haiwezekani.
Basi fanya hivi.
Eh.
Mpigie simu leo.
Eh.
Mwambie tunataka tuongee.
Eh.
Sasa wewe fanya kikao, kama mtakutana physical no problem. Kama atakuja nyumbani sawa. Kama utamfuata kwao pale vile, nenda uongee naye umwambie anataka namna gani.
Eh. Mm.
Akupatie jibu.
Sawa.
Akupatie jibu na wewe mwenyewe ujue kwamba utajipanga namna gani hii 2021. Sawa sawa?
Yes.
Kama itarudi irudi, kama irudi ikae. Sawa sawa?
Poa poa.
Hivyo ndio inakwendaga saa nyingine pia tusibembelezane sana.
Asante.
Okay my brother.
Asante kabisa.
Kwa mpigo tena zaidi. Ama prosecutor, unaona kuna neno lolote la kuongeza hapa?
Njia sahihi kabisa.
Si ndio?
Kwa mpigo.
Waketi chini waongee, wao wenyewe ndio wanatajua wanataka namna gani.
Umpe masharti yako yote, kama atawiana, kama atajadili pia na yeye, mpate way forward pamoja.
Pigo tena zaidi. Lakini masharti haya nayo.
Lakini mwanangu, hili sharti la kwamba akae na wazazi.
Ehe. Ndio.
Unaona?
Ehe.
Wajua mpaka kwetu liko.
Ndio.
Sikudanganyi katika mila zetu. Ukioa mwanamke tena kwetu ni 6 months. Ukimwoa ile freshly married ni akae na your mother for 6 months kabla hata umpe ujauzito. Ndio mamako ampime. Huyu ni wife material. Anajua kupika, anajua kutandika kitanda, anajua kweli kuheshimu mwanamume, anajua kuishi, anaweza kuingia katika familia yetu. Mamako ndo atakujaja aje akwambie baba hivyo kabaha lola hiyo, ama akwambie a baba yuno si yetse mriche hiyo abiye.
Unajua inaweza kuwa pia unampeleka mtu pale kwa mtu ambaye ni wife material, maybe pia mamako si wife material. Maybe mamako pia ni problems kibao.
Kama mama ameolewa na amekukuza we mpaka umefika hicho kiwango cha kwamba unataka kuoa na bado ako na babako, tayari wewe huwezi utamuita wewe wife material.
Ushaona? Maanake hapa pia katika familia na manyumba zetu pia kuna mamama wetu pia ambao wako pale vile, lakini pia si mfano mzuri pia kwa jamii.
Sasa ni yeye aingiliane, aishi na watu vizuri, watu wabaya na wazuri.
Alafu pia katika swala la kama ataenda, nadhani this is an agreement between you and your wife. It is an agreement.
No.
Lakini wewe unaifanya inakuwa ni ukoloni.
That's where you.com
It is a must, lazima uende kwetu.
That's where That is where you.com marriages are now. Mnaenda makosa. Mnaona ni nyinyi wawili, mnaacha mawaidha wazee, mnaacha baraka za wazee. Hapo ndo mnakosea. Mpeleke nyumbani akafunzwe mila na mila za kidesturi na za kabila yenu bwana.
Kwani aliyekwambia kwamba mwanamke ni mwanamke? Kwani wataka kuniambia kwamba kwao walikuwa wafunzwa na mamake ama alikuwa analiwa na ng'ombe kwao?
Lakini anakuja mahali tofauti, mazingira tofauti.
No, no, kwao walikuwa walewi na mama.
Haya ndio maana
Yaani mamako ndo muhimu sana mpaka yamfundishe yeye.
Ndio maana ndoa zinavunjika sana siku hizi.
Nakuuliza aje? Alizaliwa, kwani alizaliwa na punda kwao? Hakuzaliwa na mama? Hakufundishwa kwao? Ama mamako ndo mwalimu sana mpaka amfundishe yeye?
Mazingira tofauti yale. Mazingira tofauti, ile ni 844 huku ni ile ya geometrical GGG.
Wewe acha bwana. Hadi maelewano. Wewe acha bwana. Hii ni an understanding between the two of you.
Ni sawa.
You can't force her kwenda ati akafundishwe, kwani nini anafundishwa hajui?
Hapo ndio mnaenda vikombo. Sawa.
Inaitwa kesi mashinani.
Mashinani.
Maoni yako ni gani wewe Court of Appeal?